Huku hayo yakijiri, hali hiyo imeripotiwa maeneo yote kote nchini, huku baadhi ya wanafunzi waliofika shuleni wakiamua kujisomea. Katika kaunti mbalimbali, walimu walikuwa kwenye miji mikuu wakiimba nyimbo za kususia kazi, huku wazazi wakiwaomba kufanya juhudi kurudi shuleni. Nicholas Wambua anaarifu.
Huku walimu wakiendelea kuimba nyimbo ishara kugoma, madarasa yamesalia bila wanafunzi maeneo mbalimbali nchini. Katika kaunti ya Mombasa, walimu waliandamana kususia mafunzo kwa wanafunzi, wakiwalazimisha wazazi walioleta watoto wao kuwarejesha nyumbani.
We want to tell the government that the teachers of this nation are getting tired.
Virasi vimefungwa, hakuna kuelezewa chochote kuhusiana na shule. Hata kama mwalimu mkuu yuko pale, lakini pia yeye hako katika hali ya mshangao.
Katika shule ya Eldoret Central, wanafunzi walijitwika jukumu la kushirikiana kimasomo. Shule haikupata mwalimu yeyote. Hali haikuonekana kuchukua mkondo tofauti katika shule ya msingi ya Bomet Township, ambapo madarasa yalisalia tupu siku nzima, wanafunzi wachache wakionekana shuleni humo.
We are in trouble because in next year we are candidates, and we are requesting all the teachers to come and assist us.
We appreciate if the TSC and the union will agree very fast, because what we know, our private schools already are starting on time. We are covering the same curriculum, the same syllabus.
Bungoma DEB, shule kubwa zaidi ya msingi ya umma katika kaunti ya Bungoma, imesalia bila lolote, hata matumaini ya kuona wanafunzi yakiwa hafifu mno siku ya leo. Hali hiyo ilisalia katika shule kadhaa hapa nchini. Kilio cha wazazi sasa ni kwa walimu, tume ya kuajiri walimu na hata wizara ya elimu kwamba wafanye watakalofanya kuhakikisha kwamba wanafunzi wamerudi shuleni. Nicholas Wambua, KTN Leo.